Ifale province nakuwa représentée, na njo nilisumulia na mwenzetu adjoint wangu Jean-Jacques Elakano na équipe ya bengine ba ministre, tukafanya réunion, tukasema non, uende mbio. Sasa nipata feu vert na instruction ya mkubwa wa nchi matérialisé par le vice-premier ministre wetu wa intérieur, mkubwa Jacquemain Shabani. Immédiatement nikaenda. Sasa nifika Kinshasa, tulitumika na mkubwa wa nchi, tulitumika na baministre, mulionaka baliona ma video na kama nimuonaka, tulionana naye, tulitumika naye deux sessions de travail directement, tulitumika naye, tulionana, nilionana na ministre wa affaires, premier ministre Madame Suminwa, nilionana na ba ministre ba mingi. Mais à part ça, nilionana aussi na système yote ya Nations Unies na ma ONG zote. Na bitu nilikuwa na lomba ya kwanza ilikuwa kulomba aide humanitaire kusudi Sud Kivu kwenye violation des droits de l'homme za grave ziko, notamment ma territoire occupé. Ya kwanza batutilie commission d'enquête internationale ya kumene investigation sur ma massacre, ma violation des droits de l'homme iko nafanyika ma territoire occupé. Na ile tulifanya ile plaidoyer, nani, haut commissaire l'ONU aux droits de l'homme toka Genève alituma équipe, haikufika Uvira mais ilijilimite au Burundi, mais iko inarudia hapa, balifanya collecte ya information na si base de données tuko na ile ma incident zote, qui est responsable, fanyika wapi, si gani. Tulicréer base de données na tulisha ipatia procureur wa cour pénale spéciale mwenye d'ailleurs alikuwaka huko ya pas longtemps, niko anarudia tena. Tulitumika aussi na bakubwa ya nchi kulomba barenforcer basoda abezi tumika kama hawako wanakula bien, kama habako walala bien, kama balipiwe, itakuwa danger ku population na hatuwezi gagner vita mwele ma condition. Hapana ile tu, à part ça kuko bapeti yetu aba ba ndugu wetu wazalendo nao biko na lutter, abezi hivi hivi tu basi kiolela tu, non, il faut no banajiretrouver kwa kisi bapate motivation kwa kudéfendre nchi, il faut moyen inakuwa. Mais unasikia makope ilikuwa seke kuko walikuwa wanapata malaria ya basoda banazidame, wengine wanasema biko na maeffectif za yulu na haziko hazo, na ndio maana muliona bila kuexagérer, mkubwa wa nchi alichanger dynamique, alichanger, alitia bakubwa ba mupya ba armée na kusema kama ifo bitu inakuwa ina changer na sie sasa haiko tena kugérer sawa mbele, ile maerreur ya mbele nye uko naacha commandant na kwambia byanataka tuko na 10 000 hommes, kama 10 000 hommes tutasema twende tuone ile 10 000 hommes tuione. Désormais itakuwa aseme commandant nakwambia non, niko na bataillon, ni bataillon organique par exemple 2500, enfin 1500 personnes. Tutamwambia twende tuone ile 1500 personnes iko wapi. Bana tuambia wao balibapatia ration yabo. Tunataka sasa tuone kama mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alituma franka ya 32 000 hommes hapa Sud Kivu na Maniema. Tunapenda tuone ile franga ilifikia kila soda. Soda silale njala, sivale mubaya, sino bile vinaisha. Na njo combat tulienda amo na babibi ya soda, batoto ya basoda basiishi tena mu misère. Mkubwa wa nchi hapendi bile, hapendi bile. Na njo alisema kuya ikala na mie huku tupange pamoja, na tulipanga ile loi, ile ma projet yote. Na njo mliona mkupiganisha, tulilutter, tukamwambia yeye bwana fanya kwanza geste mwa urgent yenye itasoulager basoda yetu. Na njo muliona kama mbio mbio récemment balidoubler solde, haiyakuwa mingi. Mkuu wa nchi alisema hatuyatambuka, mais ile alidoubler kwanza hayo juu ya kusaidia geste ya rapide. Na kazi yetu si ba dirigeants ni kuvérifier kama ile solde ilifikia hapo kila soda alipata. Sawa? Donc voilà une des missions. Ingine mission ilikuwa kuambia ba humanitaire bakuye huku mbio mbio, bakuye huku wakisaidia pas seulement mu ma territoire occupé, batie couloir humanitaire na aide humanitaire, médicaments, chakula, ainsi de suite. Mais hapana ma projet ya développement. Ma projet ya développement inapaswa fanyika ma territoire non occupé, c'est-à-dire ma contrat tulisinyaka nabo bakuye baanze zitengenezee hapa sasa. Na njo maana ningependa ni assurer batoto ya Buvira, nyinyi muba kwanza mlitupanga jina ya Magufuli, mutaona changement hapa. Sawa?
Batoto wa Uvira tunapenda tubambie kama tutatumika na mwenzetu vice gouverneur na équipe yote ya badéputé na ba leader d'opinion bote, wazalendo, wasoda, tout ça, juu ya kuchanger. Kitu ya kwanza ya priorité itakuwa paix na sécurité. Hii tuko na bapetits bana circuler mu ville na maarmes iko naogopesha raia na haibebe image ya bien. Mais tutaikala na benzetu nabo, tusiseme tubatoshe na habana kitu ya kudamer aussi. Bako nalala njala. Bapetits biko ku front bapate hata 1000 francs. Bile navyo tunapaswa angalia hizi ya kubichanger. Tuikala bandugu yetu, tuesie kuangalia solution gani itatusaidia si bote kusudi bakwe ba accompagnateur ya basoda yetu na siku bitu inaanza endeka, parce que bientôt hivi vyote vitaisha na tutaingia sasa mu justice. Sasa itafanyika, kila mtu atakuwa responsable ya maactes yake. Mena kitu ingine tulikuwa nasema, tulilomba bakubwa ya inchi bakuye huku ba mingi. Tuliambia bakubwa kule musibakie kule, mu réconforter population ya Sud Kivu, s'il vous plaît. Mko mnapita hata hamuna kitu ya kupana, mais muonekane tu. Na je crois que miezi inaisha, muliona quand même beaucoup de visites huku ngambo. Mama première dame, chef d'état-major wa armée na bengi bakubwa bali succéder hapa na mwingine humu nakuya na ile aide humanitaire tulilomba. Dada yetu iko nafika hapa bientôt, naye mama ministre wetu wa affaires sociales, action humanitaire, surtout kwenda kuangalia banduku wetu ya kule Kasaba. Kasaba pale Fizi kwenye bitu ilifanyika, éboulement ilimaliza banduku wetu, tutafika kule aussi. Sasa juu ya maprojet ya développement tulilomba nayo, tulisinya kama contrat na Nations Unies Bukavu, na ile macontrat nalomba par exemple na Banque Mondiale aussi kutia mapavés kunini, muliona tulishaanza Bukavu, no? Mais sasa ile maprojet tulienda kuambia kule hivi hatuwezi fanyia kule, tuzitransférer déjà hapa, sawa. Na njo maana vraiment tutapiganisha de sorte que tutatumika mu rythme, tutaikala na aba ba mabalabala aba, tutaikala nabo fara fara, comme on dit, hein? Tuambiane vérité sasa. Koma hii balabala inza kawia hii miaka yote, nini problème iko wapi? Koma ile ya kutoka Gatumba mpaka hapa ku rond-point inakawia ni nini? Qu'est-ce qui est derrière ça? Na hivi tuko en contact na mkubwa wa nchi, ni vitu tutakuwa na za kwenye muko bloqué kama hakuna franga nini, tunaita président directement, tunamwambia bana, tuko mwa hii situation, capitale ya province en attendant ni hapa, il faut ma projet naendeka mbio mbio. Donc voilà bien tubebaka kule aussi na tutafuatilia. Sasa tulilomba aussi province nayo itapiganisha malgré ma difficulté juu ya kufanya hata projet moya la mbili ya impact rapide kwa kutuma message kwa population yetu hapa Uvira. Projet impact rapide, tutaikala na badéputé élu ya Uvira d'ici kesho, tuangalie kitu gani ya urgent yenye tunaweza fanya. Tusikia kuko soko yenye iko na jinoae, soko ya Bazairwa, c'est ça? Soko Zairwa. Voilà. Donc tusikia kama ile njo bakubwa ba député wetu watachagula na population, tutaangalia kitu yetu tunaweza fa mbio mbio, projet moya wala mbili. Hii rivière nao Luanga nilipromettraka ile mpaka hivi hayafanyika. Tutaangalia ile madevis balitupatiaka, même si tutaanza petit à petit, il faut tunaanza quelque chose. Nani juu ya suivi sasa ah oui, kuko ingine dossier tubebaka kwenda kutafuta lare. Tulienda tafuta lare kule, mais mutaenda na njala hapa sikukia nazo. Ilikuwa hivi depuis novembre, Jean-Jacques, depuis novembre, hatuyapataka rétrocession ile franga banarudisha, munalipa mataxe Kinshasa wanapasha kuturudishia 40% ile lare. Sasa ile lare tulipiganisha haiyafika. Mais mimi nasikia Mungu akibariki inaweza toka hii semaine na mtajua. C'est-à-dire tutaangalia batu yetu ya kazi, ba administrateur du territoire, bebiko Bukavu, batu ya kazi na wengine bebiko huku na bebiko ma territoire. Na wapate hata quelque chose kilo kilo kwa inaweza saidia famille. Tellement magumu ilishapita et on en est vraiment conscient. Balituambia kama inaweza toka d'ici quelques jours. Sasa juu ya nani ya projet tutaikala na bandugu wetu Ba force de défense et de sécurité d'ici kesho, à partir ya kesho tutaikala na basoda bakuwa basoda, tusikie bien bien situation yabo, parce que ile ndio ilikuwa problème ba biloko ya basoda, wakasema ile ya basoda usiguse, ni kine tu. Hapana, mimi niko représentant wa Tshisekedi hapa, tunapasha gusa kuvitu yote ayo vile. Tutaikala na basoda bandugu wetu, tuangalie tunaweza basaidia kunini kwa kufaire avancer ma agenda zimwa zimwa, kwa kufaire avancer armée yetu ikuwe bien, ilale bien, idame bien, na ndio bafanya na bapate équipement ya bien. À côté de ça, tutaikala na bandugu wetu ba zalendo,